Hapa jaeni, lakini leo mjue tupo na nyinyi. Nipo ugenini, nipo ugenini leo. Na ugenini hapa sitegemei kuondoka hivi hivi. Nipo ugenini, nategemea kufanya kitu, nategemea kufanya jambo. Kwa mimi niwaambie ndugu zanguni, mimi nimepunguza sauti kidogo kwa sababu pia na mazingira na ulinzi wangu pia mimi najilinda mimi mwenyewe binafsi. Kwa mimi niwaambie, jitahidini kila mtu aweze kujilinda kwa namna yake, lakini kikubwa zaidi ukifika maeneo haya hapa, hakikisha uji kama unakwenda sehemu kumtembelea mgonjwa. Usije kama unaenda kumtembelea mgonjwa unakwambia matunda na chakula. Hapa hakuna chakula, kula nyumbani kwako. Huku ukija ni kazini umeingia. Yaani usije ukasema mimi nina chakula changu, sina matunda, sijui nitarudi. Hapa ni taharuki. Ukisha kama umeosha jengo lako, umeosha nini sheli, kapumzike kwako. Huyo anayekwambia kaa barabarani anataka kukuua, achana naye. Mimi na maana kusema hivi, piga taharuki, hapa ni taharuki. Nchi ingekuwa tunaongelea mambo ya taharuki, watu wangekuwa wanafanya taharuki na rudi nyumbani kwao. Mbona kila sehemu pangekuwa panawaka moto? Tatizo ni kwamba tukifanya maandamano wanapiga risasi watu, wanapiga, hatutishii, lakini tunaongea uhalisia wa maisha. Na mimi nataka niwaambie hatuna maandamano. Usije ukasema naenda kuandamana. Wewe njoo fanya taharuki, rudi zako nyumbani kwako. Au piga taharuki, sogea mbele, kapiga taharuki sehemu nyingine. Sio umenipata? Hilo mimi nawaambia wazi kabisa, mimi nipo Kimara sasa hivi. Ni mgeni wa Kimara hapa. Lakini mziki wake mimi mtausikia tu baadaye. Nyinyi msiongee, nyinyi tulieni tu. Kama mtaona ni vyema, itawapendeza machoni mwenu kama kuwa ni vyema, sogeni huku mbele, njoni Kimara Korogwe. Na mimi naongea hivyo kwa sababu hata maskari nao si wanakuja huku. Wewe wache waje huku huku. Tutazaa nao. Hawa tutawapa mimba leo. Huku huku ndo tutataka tu. Ndio maana yani nimekuja huku huku. Tupo huku huku. Si tuko nao leo. Kwa jina la Mungu leo tuko nao hao. Na mimi nawaambia watu nyie sogeni huku, nyie tulieni. Nyie sogeni huku. Ukishafika hapa Kimara usiwe na mapepe. Usiwe na mapepe kabisa. Usiwe na mapepe. Wewe tulia. Zunguka zunguka mazingira. Ambushi. Wewe usiulize mtu. Kinachofanyika hivi, ukiona na ile si ni duka, sio ni kigenge, sio ni piga moto. Yaani tunachotaka ni moshi. Sisi sitaweza kuja hapa na akafanya mwenyewe, lakini tukiwa wengi tutafanya kitu kizima ambacho wao watatutangazia. Sio wataki kuposti, wataposti sasa hivi safari hii. Tusiwe na haraka. Mimi naachia wengine, lakini naombeni tuongeze nguvu mahali hapa. Hapa tutaongeza nguvu tu, yani hapa ndo tunafungulia mwaka. Hapa ndo tunakufungulia mwaka. Lakini kama uko Mbagala utoke, kama uko Kimara utoke, kama uko Gongo la Mboto toka. Hatuyakwambia njoo Kimara. Mimi nipo Kimara huku, lakini kama uko huko huko sio lazima ufike hapa. Unaweza ukaanzisha taharuki huko huko ulipo. Piga moto, hakikisha una taharuki. Hivyo kabisa ni kada kabisa, yeye ni mzalendo wa nchi yako. Kwa nini? Yaani unataka kuniambia patakucha mpaka asubuhi moto hujawaka? Halafu nasema mimi ni mwanaharakati.
We, wewe, wewe.
Wewe mwanaharakati wa wapi?
Stop it.
Yaani wewe ni mwanaharakati wa wapi?
Stop it.
Yaani kabisa kabisa, yani wewe ni mwanaharakati unapambana miezi mitatu tunazungumzia maandamano, tunazungumzia taharuki. Eti uko ndani kwako, utoke hata zima mic my friend. Yaani eti wewe unakaa nyumbani kwako kabisa, una amani, watu wamepigwa risasi una amani kabisa. Yaani unakula kabisa, unashiba na amani, unalala na usingizi unapata, watu wamepigwa risasi kabisa yani. Yaani watu wala hata uogope, yani utetemeki. Wala hata hofu ya Mungu kwamba waliokufa ni watu kama mimi. Walikuwa wanaongea kama mimi. Walikuwa ni wa binadamu kama sisi. Huogopi kabisa. Una amani kabisa yani una amani. Watu wamezikana, nyumba hii imezika pale, yule kazika pale, yule kazika pale. Kama maeneo haya nimeambiwa msiba ulikuwa ni kila nyumba. Watu walipigwa risasi mpaka wasiokuwa wanaandamana. Wengine walikuwa wanauza tu nyama pembeni tu baa wamepigwa risasi. Wengine ni mabaa medi tu baa wamepigwa risasi. Halafu unakaa unaona kuna amani. Leo jamaa amekamatwa hapa Kimara leo. Amekamatwa tarehe 20. Lakini wamemrudisha akiwa maiti. Katolewa macho kwa kuficha ushahidi kwamba isijulikane ni nani amemuua. Tumefikia hapo ndugu zangu, ni binadamu mwenzako kabisa anayetembea, aliyezaliwa na mwanamke kama wewe, unamuua kisha unamuua macho. Hebu chukulieni jambo, hebu fikirieni hichi kitu. Hivi wengine hapa hata kuua kuku tu, kumchinja kuku tu, kuku ni watu ni shughuli. Leo mtu anamuua mtu anamtoa macho. Ni ujasiri wa hali ya juu. Ni ujasiri wa hali ya juu. Kwa binadamu kama huyo, kwa hali ya kawaida ni kumuua. Hastahili kuishi kwa sababu damu ya mtu haifai. Kama mnyama tu akimla binadamu anaruhusiwa kuuawa kwa sababu akishaonja ladha ile nyama ya mtu haruhusiwi kuishi, maana yake atakuwa anakula watu. Sembuse mwanadamu aliyopewa utashi.
Wa kutambua jema na baya, akiwa na hali ya kuua nadhani ataacha kuua. Hawa watu wanastahili kifo. Na ndio maana unaona hata tukitangaza maandamano wako barabarani. Nini ile bado wana ile roho ya kutaka kuua. Tunaomba ndugu zanguni, umetoka mtaani kwako, umeona pako vizuri, pako wazi. Ni nyumba la CCM limekaa sio la Nemu, hata kama liliwashwa tarehe 29, kalirudie tena kulimwagia petroli wake. Kalirudie tena hata kama liliwashwa bado halijarekebishwa, kalirudie tena kuliwasha. Hii nchi ndugu zangu, watu wametekwa. Nicodemus yule amekamatwa mpaka leo. Hatujui atarudi mzima, hatujui atarudi ameshauawa. Kama huyo bodaboda tu wa Kimara wamemuua, yani wakamtoa macho ndugu zanguni. Hivi nyinyi mnafikiri ni hali ya kawaida tumefikia hii? Hebu jaribuni kuwa na ile hofu ya Mungu basi hata Mungu, kwa sababu kila mwanadamu amepewa hofu ya Mungu ile ndani ya moyo wake. Kuna ile kwamba da, japokuwa mimi ni muhuni, lakini kuna ile ya kurudi nyuma kwamba lakini mimi ni mtu. Unamuua mtoto wa mwenzako kisha unamtoa macho. Unaangua kabisa macho binadamu mwenzako. Jicho kabisa unalitoa jicho bila uoga. Kama unachinja mbuzi. Ndugu zangu, ni hali ya hatari tumefikia. Hali ya hatari. Na kadi tunavyo, fikirieni tangu tarehe 29 mpaka leo, ni wangapi wametekwa? Ni wangapi wamekutwa wamekufa? Utaona ni mmoja mmoja anachukuliwa na wao, ni mmoja mmoja, unaona ni hali ya kawaida, lakini hawa jamaa wameshazoea. CCM wameshazoea kuua. Ni jambo la kawaida na hawaoni shida. Alikamatwa mzee Ali Kibao, ameuawa. Wamechunguza, wameshajua nani aliyemuua. Hamna. Zaidi sana huyu mwehu anajiita rais, alikuja hapa akasema kifo ni kifo tu. Ameuawa soka. Yuko wapi yule jamaa? Yuko wapi? Mdude yuko wapi? Ni kwamba serikali hawajui hawa watu wako wapi. Ukitaka kujua kwamba serikali hawajui wako wapi, fanya mauaji sehemu, ndio utajua serikali watakujuaje. Ili uweze kutofautisha kwamba kinachofanyika, mauaji yanayofanyika ni serikali. Jaribu kufanya mauaji uone kama masaa 12 yatapita. Sisi hao wanaotumia ndio hao hao ndio wanaua watu. Hawa sisi ndio wanaua watu. Huyo Lissu alipigwa risasi nje ya bunge. Kuna makamera kila kitu, lakini leo hakuna tume uchunguzi. Wameunda tume uchunguzi mpaka leo majibu hayajapatikana. Mpaka leo waliounda tume, nafikiri wanaounda wale ambao walichaguliwa kwenye hiyo tume wanaenda kustaafu kazi. Kwa sababu wameshapata majibu sasa, lakini watayapeleka wapi? Watapeleka kwa nani? Wakati huyo huyo ambaye ni rais, huyo ambaye ni rais ndio aliotoa oda kwamba uawe. Katika huku na huku Mungu akamuokoa akamrudisha kwenye hali ya kawaida tena. Achilia hawa ambao watu wajui. Yule dogo ambaye aliochoma picha ya rais yuko wapi leo? Familia wamebaki na majonzi. Yuko wapi? Ameshauawa tayari. Yuko wapi? Wanaharakati mlioko hapa mmerekodiwa, kila mmoja amerekodiwa hapa, sauti zake ziko juu.
Muda sio muda nondo bana bana ile bana.
Eh?
Sio muda nondo.
Kwa mimi niwaambie,
Hata Simba napa. Acha useke. Bana huyu jamaa azingua. Muda huu anapiga muda wote nondo, mimi simuoni, kumbe amekasema apiga nondo. Ndugu zangu, huu sio muda wa nondo. Ah. Yeye Mangasi muone kwa anapiga nondo. Jamani kweli muda huu unaongea habari ya shina nani? Hamna bwana. Ah. Ndugu zangu sikieni bana, huu sio muda wa nondo. Sio muda wa nondo bwana, ndugu zangu bwana eh. Mimi shangaa jamaa simuoni, kumbe
Ah, tuna
watie hasira, watie waelewe,
yuko sehemu. Sio asila.
kumbe alijificha,
Njooni bana tufanye.
watie hasira hapo,
Mimi simuoni, ninashangaa mtu yuko wapi? Huu fala kweli yani. Huu sio muda wa nondo huu.
wape hasira kwanza.
Sio muda wa nondo huu.
anatia hasira.
Sio asila.
Ana...
Lazima wajue. Ah, nimesikia. Yaani inabidi niingie live nisikize. Huyu mtu kwani anaongelea pande gani? Achizi kweli huyu. Ndugu zangu mje bwana, ndugu zangu tukiamshe. Hatulai, hakuna kulala. Huu sio muda wa nondo.
Sawa sawa,
Unaongea si habari za si nani alikuwa si mwaka gani, hakuna kitu kama hicho ndugu zangu bwana. Eh. Huu ni muda wa kupambana.
bora hata umemvuta, bora hata umemvuta.
Ndugu zangu, huu sio muda.
Asante,
Si ndio? Nashangaa sioni mtu, kumbe mtu yuko anapiga nondo jamani.
asante DJ.
Eti soka jamani, kweli soka muda huu. Huu sio muda wa kuongea habari za soka. Huu ni muda watu wasee kimya hapa sehemu fulani. Eh.
Watu 619 hapa.
Si unamjua, nakwambia mimi usinipe dakika mpaka nimalize.
Maaskari
Kwa hiyo tulikuwa nasubiri tu mpaka amalize.
naona hapa maaskari hapa kuna watu 611. Hapa maaskari najua hapo karibia 50. Mjue muda huu, muda ule tulivyoongea, muda ule habari za Kimara Korogwe. Saa 12, basi saa 12 hivi. Eh bwana, imekuja gari pale. Aisee, wameshuka pale maaskari hapa kwenye kituo hiki sasa hivi wamejaa maaskari karibia 50 ndani ya kituo.
Kama nawaona.
Sasa uzuri muda huu wanashuka, mi nawazumu mtu, muda wanashuka nawazumu mtu. Wengine wamevaa nguo za kiraia, nikasema wasenge hawa. Fala kabisa, yani ni majinga, hana akili. Umeona? Haya ndugu zangu, tupambane ndugu zangu, tusikae ndani.
Mwe sehemu salama. Haya, haya, hata hapa wapo wamejaa tele, wanatumia na ma voice tu hapa.
Ndio. Ndio nikaamini kwamba kumbe hawa wajinga huwa wanakuwa hapa. Yaani saa 12 yamekuja pale mengi. Kasema hayana akili kabisa mbwa haya.
Wengine walipanda hapa,
Yalipanda hapa.
yalipanda hapa yakajisahau.
Masenge.
Lilipanda hapa moja kama kenge, yani mijanaume alafu mijanaume
Masenge.
Mkae sehemu salama tu, asije wakawa nawasikilizia hapa.
kabisa.
Usikute lingine liko hapa, lingine nakwambia hebu sikilizia hapo.
Yanasikiliza kwa watu wangapi sasa hapa watu kibao kwa watu wangapi? Si leo tunaishi nao leo yani tuwaachi. Mimi nikifa mwingine ataingia tena atapambana. Hivi yani hakuna kurudi nyuma. Mpaka ieleweke mafala kweli ya wamezidi.
Amfi mtaishi.
Leo ndo leo. Haya, ngoja tuachie maiki.
Sawa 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 sana. Asante DJ. Atasha, karibu. Jamani, hawa watu Kimara Korogwe, Kimara Korogwe ndo kulitokea tukio huko, ndo watu wanasema tuongeze nguvu huko.
Anko, Ankomba, Amkomba, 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 naomba nibadilishe simu alafu unipandishe, naomba niongee na hawa maskari.
Je,
Naomba nibadilishe simu.
utakuja na jina hili?
Eh, jina hili hili nabadilisha tu simu.
Wewe amesikia huko?
Ah, sawa.
Wewe msogee huku. Msogee huku. Wewe msogee huku.
Haya, na viatu tumesikia wenzio.
Assalamu alaikum. Jioni njema.
Mje huku. Hujasikia wewe?
Jamani, kidogo kidogo, P6 kidogo. Ah, majinga amekuja na gari mbili, nimeyaona. Moja double cabin, nyingine ya Defender hii FFU double cabin, imejaa kama nyumbu hapa. Sasa kuna muda mwingine mpaka naonea huruma majinga.
I don't know. What do you want? This or
Huyu mtu na mtoto nani tena? Eh, tumsikize nani?
Nimemshusha, nimemshusha, nimemshusha. Haya, endelee.
Yaani yamekuja gari moja FFU, nyingine Defender kawaida, yamejaa kibao, lakini haya move pale. Lakini nataka niambie haya majinga haya, muda wa kuondoka umeshafika, kwa sababu amekaa pale yamerundikana kama ka nzige. Yaani I say kuna vitu ambavyo navifikiria mpaka naonea huruma, lakini sawa, ngoja tuendelee, si tuko hapa, tutulie, tutaonana tu, tutakutana tu, haina tabu, tuendelee.
Yapo hapa, yapo mengine, yapo huko, mengine yapo hapa kwenye line.
Hapa askari wapo. Kuna yule mwanamke angelikuweko Jacqueline ingekuwa vizuri. Kuna yule mwanamke tulomshuku kipindi cha D9. D9, nani 20, 25 ile kwenda kukesha.
Yapo, sio huyo tu Balkis. Leo ndo wanakuwaga wengi hapa.
Subiri, subiri kwanza. Yule mwanamke alokuja na yule kijana yule, niko hapa lakini niko kwa mbali kidogo. Shamjole, usimtaje, usimtaje.
Si unani sijui namfahamu. Nawafahamu ndio, si tuliowakataa.
Ehe, sasa yule mwanamke tangu siku tuliowafuma wale amepotea. Leo amekuja hapa chini akaandika, nawatakia heri ya mwaka mpya 2026.
Umeona?
Ushaona,
Yapo, yapo hapa.
nikajua kwamba kila tunapopanga mambo yetu lazima watokeze. Kwa hiyo tuweni makini hapa, wapo.
Itakuwa nzito.
Haiwezekani kwamba tufike 635 kwamba tutue peke yetu. Wamezidi, yani wapo wanasoma ramani zetu. Lakini sikilizeni askari, nyie ni vibaraka mkia,
Jamani tutaptapu kwanza, taptapuni kwanza. Taptapuni jamani. Taptapuni kwanza, live imeshakuwa nzito.
nyie ni vibaraka. Mbona makopa mengi hapa na kutaputapu watu wanatapa.
Network tu hiyo. Nyie vibaraka mkia askari, tunakuambieni hivi, nyie mnatumwa kwa 350,000 mpaka milioni, sawa, si mnapewa, haiwasaidii mbele za watu ambao wanachukua mamilioni ya pesa, mabilioni ya pesa, wanafuja pesa kwa kununua nini ma luxury ya magari, kila design ya magari. Nyinyi mnalala kwenye vibanda vyenye vinua mgongo, vibanda mgongo vya kufungu hata sijui nisemeje, yaani nina kigugumizi mpaka basi. Askari, jifikirieni nyie kwanza kabla ya kumfikiria mtu ambaye yuko madarakani na anakula kingi kuliko hicho anachokugaia wewe. Hiari yako. Sisi tunakupa onyo tu. Sisi tunakupa onyo. Tunachokifanya leo na Mwenyezi Mungu akituwezesha tukafanikisha ushindi ukaja kwetu, basi iko siku utakuja mbele yetu ulie na kusaga meno, kuomba radhi itakuwa umechelewa. Asanteni.